Nakwambia hili andiko alikuwa anawaambia wana wa Israeli, anawashuhudia wana wa Israeli baada ya Yesu kupaa, akiwaambia kwamba kutokana na uzao wake huyo amewaletea ukombozi, yaani Yesu Kristo.
Yupi? Yupi?
Unaona, lakini ukisoma hapa chini wakamkataa
Ehe. Kama malizia, kama alivyo
kama alivyoahidi, haivunjiki.
ahadi ya Mungu inavunjika kwamba Yesu ni mwokozi kwa kina nani?
Katika wewe, hiyo ndio ahadi, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Waislamu takbir! Hebu tujuane Waislamu tuko wangapi hapa?
Allahu Akbar.
Waislamu tujuane kwa ishara pale.
Tuko tuko tuko, mashallah.
Kule shusha ndugu zetu katika binadamu wa Kristo ambao wako hapa, tujuane tu. Ni uzuri sana kujua kwamba mmehudhuria na tunasikiza neno la Mungu sote.
Wapo wapo.
Karibuni sana, karibuni sana. Msimwache peke yake. Kama una swali unaweza kumsaidia, unakaribishwa.
Unaweza enda ukamsaidia,
Kuna kitu kingine upande wa pili huku, na haya ni mazungumzo ya kufundishana. Kwa hivyo wewe usiogope kusonga kwenye maiki, ni mazungumzo ya kufundishana. Kama una swali unaweza ukauliza, unakaribishwa. Nakumbusha tena Waislamu kwamba tunahitaji sapota yenu kwa ajili ya mafuta. Unacho kile ambacho umebeba kwa ajili ya Allah, njoo utoe, kwa sababu ile generator atumia mafuta, gari na vitu vinaharibika, betri tunanunua, basi iwe ni kheri, weka tu nia ya sadaka yako inshallah.
au kama mtu anakuja kesho abebe betri za finger size.
Nakwambia hivi, huwezi kuelewa Biblia wewe, kwa sababu huyu Paulo anamhubiri Yesu ndani ya Yerusalemu, akiwaambia wana wa Israeli jinsi walivyoletewa ukombozi na ukombozi ule wakaukataa.
Ndio.
Ndipo sasa anamhubiri Yesu ndani yake, lakini wana wa Israeli walimkataa kama vile nyinyi mnavyomkataa Yesu, kwamba Yesu
Ngoja, wadanganya Paulo hahubiri Yesu ndani ya Israeli, huo ni urongo.
ahubiri. Alikuwa wapi hapo?
Ampe huyo. 11:18 Matendo
18:5.
18:5, sorry, Matendo. Ati anasema anahubiri huko. Sikiza alivyokuwa anahubiri huko, alifanywa nini? Alikimbia yeye mwenyewe mbio zake na za kuazima. Subutu, watu wanamjua Yesu kumuona mpaka kuzaliwa, uje waambie kwamba Yesu ni Mungu. Soma mwalimu 18:5.
Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno,
Hata Sila na Timotheo. Ndio. Paulo akasongwa sana na lile neno.
akawashuhudia Wayahudi ya kwamba
Yes, Paulo, subiri kidogo mwalimu. Paulo akawashuhudia Wayahudi kwamba Wayahudi wako huko Yerusalemu. Sawa, akawashuhudia Wayahudi kwamba nini?
Yesu ni Kristo.
Anawaambia Yesu ni Kristo. Neno Kristo ambalo lilikuwa linafahamika kwamba ni Mungu sanamu, anaitwa Kristos. Yesu akalikataa neno hilo. Sasa Wayahudi waliposikia neno hilo kwa Paulo walifanya nini?
Walipopingamana naye na kumtukana Mungu,
Wayahudi wakapingana naye, akatukana, wakapaka wakamtukana Mungu. Mwishowe Paulo sasa akakunguta mavazi yake, akawaambia,
akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu,
damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu,
mimi ni safi tangu sasa,
tangu sasa mimi ni safi.
nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Paulo ndio akatoka akasema anakwenda kwa watu wa mataifa. Kwa hivyo mahubiri yake aliyapeleka kwa watu wa mataifa. Kwa nini awe Wakristo Wayahudi wao wamemkataa? Kwa sababu Wayahudi wanajua kwamba Injili na yale maneno aliyokuja nayo Yesu, na Yesu amekuja kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Lakini Paulo akachukua maneno kuwaleta kwa watu wa mataifa, aliyakuwa Yesu tayari ashafundisha tangu mwanzo kwamba maneno yasiletwe Kenya. 10:5 Mathayo.
10:5 Mathayo. 10:5 Mathayo inasema,
Inasemaje?
hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema nini?
katika njia ya mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Paulo anapeleka maneno kwa watu wa mataifa. Yesu anasema kuambia wanafunzi wake, haya maneno msiyapeleke kwa watu wa mataifa, katika mji ya mataifa msiende, wala mji wote Samaria msiingie. Afadhali endeni kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 23 hapo hapo, mafunzo ya Yesu hayo. Alafu angalia ya Paulo ni hapo.
23 inasema.
Ukristo ni mali ya Waroma. Yesu haitambui. Natoka Roma, Italy. Na Mungu hajatuma mtume Mroma mzungu. Tume watume nabii wote.
Israeli.
8:31 Yesu, Wayahudi walimwamini Yesu, achana na huyo asema eti walimkataa.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine.
Watakapofukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine,
Kwa maana ni kweli nawaambia,
maana ni kweli nawaambia.
hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Yesu anasema nyi wanafunzi wangu na watuma mkafundishe hii Injili, lakini hamtoimaliza miji ya Israeli mpaka mwana wa Adamu aje. Mwana wa Adamu ni Yesu, amepaa kwenda mbinguni, hajarudi mpaka leo. Injili ambayo iko hapa ni injili aina gani? Yaani kama hamtoelewa nyinyi, mmeandikiwa kwenda motoni. Wallahi tunawasikitikia sana sana sana. Hiyo injili ni gani? 2:7 mwalimu, ndio tunamalizia malizia hivi. Galatia. Umepoa sana mwalimu leo.
2:7 Galatia.
Leo umepoa sana mwalimu. Twende. Soma na Roho Mtakatifu bwana.
2:7 Galatia inasema, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
Bali kinyume cha hayo. Unaona, kumbe maneno ya Paulo ni injili ya watu wanaotembea na mkono wa sweta, wasiotahiriwa kama vile.
kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Lakini Petro ni mwanafunzi wa Yesu, injili yake ya watu waliotahiriwa, kwa sababu Yesu alitahiriwa. Injili mbili tofauti. Wao wanatufundisha injili ya Paulo, lakini ya Yesu haimtaki Mwisraeli kabisa. Tena ikimwona mtu ambaye si Mwisraeli namuita mbwa. 15:21 Mathayo. Unajua tukizungumza lazima tuthibitishe. Kwa nini asiyekuwa Mwisraeli Yesu anamuita mbwa? Kama wewe si Mwisraeli na unasema unamwamini Yesu, imeokoza maisha yako, amekufa msalabani, Yesu anakuita nani? Soma mwalimu.
Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akamtokea,
Mwanamke Mkanaani ambaye yuko kwenye mipaka ile ya Tiro na Sidoni akamtokea,
akampazia sauti yake akisema,
akampazia sauti yake akisema nini?
unirehemu Bwana, mwana wa Adamu.
Mwanamke yule amemwendea Yesu, si Mwisraeli, akamwambia unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo,
Mwanamke yule asema, Yesu, binti yangu amepagawa sana na pepo, amepagawa na majini.
yani majini.
Endelea.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu akanyamaza kimya, kutasahau ananiambia nini huyo?
Na
Unanipa kazi ambayo si yangu. Endelea.
wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Wakamwomba akisema nini? Yaani kama utamwombea muombee, kama hutomwombea mwache aende zake.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Anapiga kelele nyuma yetu huyu. Unajua yule mwanamke si Mwisraeli, alifanywaje?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akasema nini? Yesu akasema sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Usikiza vizuri John, hapo kuna swali hapo.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Mwanamke akakuta du, Yesu ameniruka huyu. Sasa wewe uko huku, mtu yuko Tiro na Sidoni, ni hapo mipakani, kama vile Lungalunga pale na Tanga, ni hapo hapo tu. Yesu kamkataa. Wewe uko Kenya huku tena aterere uro wa besa shindaze Yesu akujue wewe. Endelea mwalimu. Mwanamke akamgeukia tena Yesu anamwambia, mwalimu, Bwana nisaidie hivyo hivyo, hata kama mimi si Mwisraeli nisaidie hivyo hivyo.
Bwana, unisaidie. Akajibu akasema,
Yesu anasema, akajibu akasema nini?
si vyema ukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu anasema si vyema, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kukitupia mbwa. Mpe maiki swali ambalo liko. Yesu anasema si vyema kukichukua chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Swali, watoto ni kina nani? Chakula ni gani? Mbwa ni kina nani? Kwa mujibu hilo andiko.
Ni kujibu kama unavyotaka wewe ama ni kujibu vile ninavyojua?
Jibu kiimani ambao unaiamini kulingana na andiko lilivyo, na usiongeze, usizidishe,
Si vyema kuwa chakula cha watoto na kukipa umbwa.
usipunguze, usizidishe.
Ni kweli kabisa.
Alikuwa anamaanisha nini Yesu?
Kwani hata wewe ukifikiria hivi unaona ni kweli wewe?